Samueli wa kwanza 7, mlango ni wa 7, mstari wa 7 hadi mstari wa 14.
Kitabu chake cha Samueli wa kwanza 7 mstari wake wa 7 tasoma. Hata Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili wapigane na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia waliogopa Wafilisti. Mstari wake wa 8. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, Usiache kumlilia BWANA Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga, akamtolea BWANA sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia BWANA kwa ajili ya Israeli, BWANA akamwitikia. Mstari wake wa 10. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini BWANA akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Mstari wake wa 11. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Beth-kari. 12. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha katika kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa BWANA ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa, wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa BWANA ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Mstari wake wa 14. Nayo miji ya ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya wa Israeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekron mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. BWANA bariki maandiko.
Amen. Naomba urudie mstari wa 9 na mstari wa 14.
Mstari wake wa 9 yasema, ndipo Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga, akamtolea BWANA sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia BWANA kwa ajili ya Israeli, BWANA akamwitikia. Mstari wake wa 14. Nayo miji ile Wafilisti walikuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekron mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori.
Amen. Na tuombe. Mtakatifu wa takatifu, Muumba mbingu na nchi, sifa na utukufu zikurudie. Kila mara tunapokuita huwa unatusikiza. Fungua sikio la kila mmoja dakika ya sasa akaweze kupokea neno hili. Kupitia kwa neno hili mwanadamu akabarikiwe. Kupitia kwa neno hili mwanadamu akawekwe uhuru. Tunasimama kinyume na nguvu zote za giza za kupinga neno lako, falme zote za shetani, roho za watu waliokufa bila kulijua neno lako, roho za watu waliokufa bila kuingia hata kanisani zinaweza inuka na kupinga neno lako. Tunaziangamiza na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Fungua sikio la kila mmoja aweze kulipokea neno hili. Kupitia kwa neno hili mwanadamu ainuliwe, na kila mmoja aseme amen. Hapo tunaona kuna Waisraeli na kuna Wafilisti. Wafilisti wamekuwa maadui wa Waisraeli. Na Waisraeli wanapokaa wanaangalia, wanaona hawataweza vita, maana wanapigwa kila wakati na Wafilisti, na hata mashamba wamenyang'anywa, vitu zao zote zile ambazo wako nazo wamenyang'anywa.
Wakatengeneza kama mkutano, wakaangalia, wakasema peke yetu hatutaweza, tuwe na muombezi, tuwe na yule mtu ambaye atatuzungumzia kwa Mungu, tuwe na mtu yule ambaye atatuitia Mungu. Mungu atusaidie, tutashinda. Amen. Na maanisha ya kwamba katika maisha yako uwe na muombezi, na utambue muombezi wako ni nani. Na muombezi wako ni yule mtu anazungumza na Mungu. Muombezi wako ni yule anajua siri ya Mungu. Samueli akawa anatambua siri ya Mungu. Maana unaposoma mstari wa 7, maandiko yanasema wana wa Israeli waliogopa, na walipoogopa wakaona hatutaweza. Usisahau wanatambua Mungu ni wao, lakini wanagundua kuna mtu Mungu msikiliza sana. Wakamwendea Samueli wakamwambia Samueli, usiache kutulilia kwa Mungu wetu kwamba tuokoe na mikono ya Wafilisti. Naye Samueli hakuingia kwa maombi. Samueli alienda akainua madhabahu. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Ni kama yule mchungaji anachunganga ng'ombe alafu anakamua. Anaelewa vizuri wakati wa kukamua niweke kandama hapo. Ng'ombe iangalie kandama itaachilia maziwa. Na niiwekee chumvi hapo. Nikiwekea chumvi hapo itakuwa inalamba chumvi nami nakamua. Na Mungu asifiwe sana. Samueli akawa anajua siri ya Mungu. Ili ya kuingia maombi, maandiko yanasema Samueli akaenda akatoa mwanakondoo mzima mzima. Na Biblia inasema Samueli alipokuwa anaitoa hiyo sadaka, Wafilisti walikaribia ili wapigane na Waisraeli, lakini Bwana akawapiga na ngurumo mkubwa. Ina maana ya kwamba kuna nguvu kwa sadaka. Vita vingine ziko, hauwezi ukaenda upigane tu. Haleluya. Na hapo ndio nimesema Mungu wakati mwingine anakujibu kwa saini tu. Soma Biblia yako vizuri. Samueli hakukuwa anaomba. Samueli alipotoa tu sadaka, kabla aingie aanze kuomba, Wafilisti wakateremka wapigane na Waisraeli, naye Bwana akawapiga na ngurumo kubwa. Haleluya. Mpe Yesu sadaka makofi mazuri. Na kama unanisikia sema amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Kuna nguvu kwa kutoa. Kuna nguvu kwa sadaka. Na hapo ndio mimi husema sadaka huongea. Alipoitoa tu hakuingia kwa maombi akaambia Mungu, hii sadaka nimeitoa. Moyo wake unasema namna gani? Moyo wake unasema ninatoa hii sadaka kwa sababu Mungu apiganie Waisraeli. Na hapo ndio mimi husema kuna sadaka zingine tunatoanga za drama. Kama gani? Mama Lydia amekaa na nani? Na mama fulani. Sasa Mama Lydia hakubeba sadaka. Mama fulani naye amebeba sadaka yake 200. Kwa bahati nzuri 200 haijashikana, ni 100 100. Sasa imefika kipindi ya kutoa sadaka, Mama Lydia anasema nilisahau sadaka mama fulani, unaweza nisaidia sadaka? Si mnaongeanga hivi? Angalia hii mkono yangu, si mnagongeanga hivi? Alafu mama fulani naye anaingiza mkono kwa mfuko pole pole, ni kama haoni, alafu anatoa tena anapitisha pole tena anafanya hivi. Alafu na huyu analeta mkono hivi, alafu anamwekea. Mwenye ametoa sadaka si Mama Lydia, ni mama fulani. Maana ile siku ulikamata hiyo sadaka, ukasema hii ni sadaka, Mungu aliipokea na akaitakasa na ikawa ni ya mama fulani. Sasa hata ukagawa, na Mungu asifiwe sana. Hata ukagawa, si watu wengi wametoa sadaka. Kile Mama Lydia amefanya ni watu waonekane tu amekuja wapi. Nilisikia mtumishi wa Mungu akisema ukitoa zero wataenda wa multiply hiyo zero na inakuja zero. Haleluya. Hakukosea, maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maombi mengine yako, kuna sehemu zingine ziko hatuwezi enda na mdomo bure. Na Mungu asifiwe sana. Hata kwa maofisi unapata wewe unaenda unasema nishughulikie hii. Wanakuangalia wanasema wanairusha hapo kuja kesho. Naye mwingine anakuja anasema hii pasha yangu. Haleluya. Alafu napata ameshughulikiwa sana. Lakini kwa Mkristo haistahili wewe kupeana ongo kwa Mkristo. Na Mungu asifiwe sana.
Mungu wako akutetee. Haleluya. Instead sasa ya kupeleka hiyo hongo, kuja inua madhabahu. Inua madhabahu. Sema nimetoa hii sadaka, ninaenda mahali fulani, Mungu atangulie kule na Mungu anipiganie. Uliza jirani yako, mwisho nitembelea hiyo sanduku lini? Mwambie sikupenda kwako hauna mahitaji. Ya, maana Samueli alitoa kwa sababu Samueli hakukuwa anatoa. Lakini Waisraeli walipomwambia usiache kutulilia kwa Mungu wetu, ndio vile Samueli alikuja akainua hiyo madhabahu. Haleluya. Na mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Wapi shangwe, nderemo na vigelegele? Piga vigelegele.
Biblia inaniambia ya kwamba mstari wa 7 inaniambia ya kwamba wakati wana wa Israeli waliposikia ya kwamba mashehe wa Filisti wanapanda ili wakapigana na wana wa Israeli, wana wa Israeli wakaogopa. Haleluya! Ambia mwenzako kuogopa. Haleluya! Wakaogopa. Wakaogopa. Neno kuogopa. Sijui ni nini na kuogofya siku ya leo. Haleluya. Sijui ni kitu gani ambacho kinakuogofya siku ya leo. Sijui ama ni waganga wa kwenu. Sijui ni mambo gani waliosema juu yako leo hii unaogopa. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo katika moyo wako ambayo inakuogofya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wana wa Israeli wakaogopa waliposikia maadui wanapanda ili kupigana na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii watumishi wa Mungu wako mahala hapa, maana Biblia inaniambia katika mstari wake wa 7 ya kwamba walimwendea Samueli wakamwambia Samueli, usisahau kutulilia kwa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wana wa Israeli walijua Mungu ni wao, lakini hawakuenda kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Walitambua mafuta. Haleluya. Siku ya leo unatambua mafuta yaliyoko mahala hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu ambao hawatambui mafuta mahala hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mahala hapa kuna mafuta. Wana wa Israeli wakaenda kwa Samueli. Samueli wakamwambia, usisahau kutulilia kwa Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Mungu leo hii wanaenda kulia ni kwa sababu yako. Haleluya. Maana neno inaniambia wakati Musa Kutoka 14 mstari wake wa 15 inaniambia wakati wana wa Israeli waliposikia wana wa Misri wanakuja, waliogopa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaenda kwa Musa wakamwambia Musa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Musa, usisahau kutulilia kwa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Musa akalia kwa Mungu. Mungu akauliza Mungu, unalilia kwa nini Musa? Ni nini ambacho unacho katika mkono wako? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii uko na nini wewe katika mkono wako? Mungu aangalii kile ambacho ama ni kikubwa ama ni kidogo ulicho nacho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wakati Samueli alipokwenda kutoa sadaka, Bwana Yesu apewe sifa, hakuangalia mbuzi kubwa, hakuangalia, alichukua kale kadogo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kutoa hailingani na jinsi unavyotoa kubwa, inalingana na jinsi unavyopeana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haangalii jinsi unavyotoa elfu mingi, anaangalia jinsi. Mtu mmoja akaniambia ya kwamba sio vile unavyopeana, sio vile unavyotoa, ni vile unavyopeana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu akaenda mbele za Mungu akatoa, akatoa. Biblia inasema akatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Niko katika hali hii ya kuogopa. Sijui ni kitu gani kinakuogofya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wachawi wa kweli walikuambia nini. Hautajenga, hautaoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii jambo linakusumbua katika moyo wako, unalijua. Siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ukatambue mafuta yaliyoko mahala hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukatambue mafuta. Unahitaji muombezi. Unahitaji mtu wa kulilia mbele za Bwana. Haleluya. Maana Israeli walijua huyu ni Mungu wetu, lakini sasa hatutaenda kwa Mungu, tutaenda kwa mtumishi wa Mungu ili aende akalie.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaniambia wakati Yesu alipokwenda kwa kina Lazaro alikuta watu wanalia, haleluya, wanalia, akaangalia akahuzunika. Wana hiyo sentence imeandikwa mambo mbili tu, neno mbili, Jesus cry. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akalia, haleluya. Naongea mambo ya kulia. Mstari wake wa 45 inasema ya kwamba Yesu akalia kwa sauti kubwa, akamuita Lazaro, Lazaro, Lazaro toka. Akalia kwa sauti kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii watumishi wanaenda kulia kwa sababu yako wewe. Sijui ni mambo gani yanakusomba, sijui ni nini unaogopa katika maisha yako.
Aha.
Leo hii mafuta inaenda kutumika mahali hapa.
Aha.
Ukitambua mafuta, hayo magonjwa yatatoweka, hiyo shida itaondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, andiko inasema wazi ya kwamba wana wa Israeli waliposhuka pale Mispa kwa ajili ya kuabudu Mungu yao, mashehe wa Wafilisti pia wakashuka, wakuu wa Wafilisti. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati waliona Wafilisti wanashuka, wakakuwa na uoga sana. Kwa sababu gani? Ile vita walienda mwisho na Wafilisti, Wafilisti wakaua Samueli na akaua vijana wa Samueli. Bwana Yesu apewe sifa. Ikabidi wakati huo, wakati wana wa Israeli wako pale kuabudu Mungu yao, Wafilisti wanashuka, wana wa Israeli wakaanza kukuwa na uoga. Wanashindwa leo hii, kama wakati wa Samueli ndio tulishindwa, leo hii tutashinda hii vita. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, nakuuliza leo asubuhi ya leo ya kwamba ni nini iliyokutia wasiwasi katika maisha yako? Ni nini iliyotuma unakosa usingizi? Ni nini iliyotuma, wapendwa, hata ukiona chakula huwezi kula?
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa. Andiko inasema wazi ya kwamba wana wa Israeli wakalia, wana wa Israeli wakalilia Samueli ya kwamba Samueli, usiwache kutulilia Mungu wetu kwa ajili ya maisha yetu.
Amen. Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, sio kwa vita yote tunaopigana ni vita ya kimwili. Andiko inasema nini wapendwa? Ya kwamba ile vita tunayopigana sio vita ya mwili huu, bali ni vita ya nyama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Samueli akagundua ya kwamba ile vita tunapigana ni vita ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe wapendwa, unapoona unashindwa leo hii kwenye madhabahu ulishindwa kitambo. Bwana Yesu apewe sifa.
Aha. Amen.
Unapoona ndoa yako inayumbayumba leo hii, ndoa iliyumbayumba kitambo. Bwana Yesu apewe sifa.
Aha. Amen.
Wapendwa, Samueli akatambua uwezo wa madhabahu. Samueli akainua madhabahu ya Mungu. Andiko inaniambia ya kwamba wakati Samueli anainua madhabahu, wana wa Israeli walipigwa na ngurumo ya radi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wapendwa, andiko inasema nini kuhusu Ahabu? Wakati Ahabu aliua Nabothi kwa sababu ya shamba, andiko inasema kwamba Mungu akasamea Ahabu, lakini anasema kwamba lazima haki itatendeka. Praise the living God.
Amen.
Wakati inapofika ya kwamba Ahabu lazima alipizwe kisasi, Mungu akaita kikao kule mbinguni. Andiko inasema ya kwamba Mungu akauliza, ni nani ataenda kwa wakuu wa Farao, wale watu waliofanya kazi pale kwa Ahabu, wamdanganya kwamba ile shamba ya Ramoth Gileadi ni yake, ili aende vita, aende akufe mahali pale. Andiko inasema nini wapendwa? Wakati Ahabu alipata ujumbe ya kwamba inaenda achukue ile shamba, yani kule mbinguni Ahabu amekufa, kwa sababu story ya Ahabu Mungu amemaliza. Lakini hapa kwa Wasamaria, wana wa Israeli wako na mfalme. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe wapendwa, unapoona kazi yako inaisha, bosi atakuchukia, mama anaenda, watoto wamegeuka, kwa ulimwengu wa kiroho ilifanywa kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wewe kama Mkristo, ni nini utafanya ili hiyo ndoa isimame tena?
Amen.
Wewe kama Mkristo utafanya nini ili ushinde hiyo vita wapendwa? Andiko inasema nini wapendwa? Ya kwamba wana wa Israeli walipolilia Samueli, Samueli hakulia, bali Samueli aliinua madhabahu, kwa sababu Samueli aligundua ya kwamba ni madhabahu inafaa ipigane na madhabahu.
Amen.
Leo hii nazungumza na mtu, unapoona maisha yako inayumba yumba, maisha imekataa kusimama, ningependa kukuambia ya kwamba vile vita ya mwili inapigwa kimwili, lakini kuna vita ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa. Asifiwe Mwokozi.
Amen. Bwana Yesu na apewe sifa. Sema vita. Sema vita. Siku ya leo ni siku ya vita. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile wana wa Israeli walikuwa wametangaziwa vita na Wafilisti.
Wale ambao wanapigana maisha yetu. Bwana apewe sifa. Wacha nikuimbie siri ambazo zitakufanya wewe uwe mshindi katika vita maisha yako. Bwana asifiwe. Nimesikia mtu akisema mahali kuna kujenga nyumba. Kujenga nyumba ni vita. Bwana apewe sifa. Kuwa na biashara ni vita. Kuna watu ambao wanaangalia wakati ambapo kuna biashara yako, wanainua marani kwa ajili ya kupiga wewe. Wanakushindana kwa sababu huendi katika madhabahu. Bwana asifiwe. Watu wamelemewa katika vita, walienda vitani pasipo kumwalika Mungu. Basi walipofika katika ile kipindi ama uwanja wa vita, wakalemewa na vita kwa sababu hawakumwalika Mungu kupitia katika madhabahu yao. Bwana apewe sifa. Nikiangalia ndani ya kiroho, nikienda ndani ya kiroho, naona Wafilisti walijiandaa kabla hawajatangaza ya kwamba tunaenda kupigana na Waisraeli. Walitangaza wakaenda katika miungu zao, wakaenda katika madagoni zao, wakasema Dagoni tunaenda kutandika Waisraeli. Lakini nao wana wa Israeli walitambua siri moja, eti siri inakaa katika madhabahu na hatuna nafasi ya kwenda katika madhabahu. Wakamwambia Samueli, Samueli, sikia, tunaenda vitani lakini hatuna nafasi ya kuinua madhabahu. Tunaenda vitani lakini hatuna nafasi ya kuinua madhabahu. Chukua nafasi hiyo, usituachilie, utuinulie madhabahu. Utashinda vita wakati ambapo utaenda vitani pamoja na Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu walienda harusini, wakapata ushindi katika harusi kwa sababu walimwalika Yesu. Maana divai ikaisha. Vita lazima zivunjike siku ya leo. Haja adui ambayo Ibilisi ambaye amekupiga kila wakati. Wacha sadaka yako ikupiganie siku ya leo. Ile maadui wanakupiga masiku. Wacha sadaka ikushindanie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watakupiga mpaka siku gani? Wacha siku ya leo madhabahu yainuke, ukaweze kuwa mshindi. Wacha madhabahu yakainuliwe, ukapokea ushindi. Biblia inaniambia namna gani? Hadi ya kwamba wakati ule wana wa Israeli baada ya Samueli kutoa sadaka, ngurumo ilitoka. Misioni ngurumo, naona Yesu akishangilia. Wakati unapokanyaga kwa madhabahu, Yesu anasimama anainuka. Wakati ule anainuka, anasababisha wewe kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kama makofi mazuri.
Funga mizigo, funga mizigo, funga mizigo yote,
Kwa jina la Yesu.
funga kinywa chako. Kubwa gani? Wangapi? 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 Yeah? Kazi gani mnafanya? Kazi yenu ni gani? Mnataka usikae kwa ndoa? Ngoja. Hapa tunakwenda polepole, umekamatwa. Kazi yenu ni gani? Sikia, wacha nguvu yangu hiyo, hakuna kitu tunaweza hapa. Mnataka toke kwa ndoa? Mlijituma ama mlitumwa? Mlijituma ama mlitumwa? Mlitumwa na nani? Mlitumwa na nani? Nani? Mama yake mdogo. Alienda wapi? Kwa waganga wapi? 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 Yeah? Wapi? Uganda. Sikia, chukueni mizigo yenu wote. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Piga nduru mkwende. Laana go. Laana go. Uchawi go. Falme za shetani go. Katika.
Yesu Kristo.
Simama.
Amen.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri.
Amen.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Madhabahu lazima ivunjike.
Kwa jina la Yesu.
Laana lazima zivunjike. Mtakatifu watakatifu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Bwana Yesu. Ndio Bwana.
Msichana huyu mikononi mwako, mweke huru, wewe ni Mungu.
Yes. Bwana Yesu.
Falme za shetani funga, nguvu za giza funga. Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Umekuja na nani hapa? Ha? Oh. Asante.
Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Oh yes. Ndio Bwana.
Dada huyu mikononi mwako, ndoa yake tawala, roho ya divorce funga, mweke huru, wewe ni Mungu, na kila mmoja aseme amen.
Bwana Yesu. Tawala Bwana. Bwana. Amen.
Umefunguliwa. Asante. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri. Kuna nguvu kwa sadaka, kuna nguvu kwa sadaka. Ukiinua madhabahu Mungu anakupigania. Ukiinua madhabahu Mungu anakutetea. Magonjwa yote inaondoka, roho za divorce zinashindwa. Haijalishi kuwa walienda kwa mganga gani, haijalishi kuwa walisema namna gani, haijalishi kuwa walifanya mambo gani, Yesu anaweza. Yesu ni Simba wa Yuda. Yesu anaweza. Kama unanipata sema amen.
Wana wa Israeli wakaogopa. Kuna ripoti umesikia kwa maisha yako. Kuna mtu alitoka pale akasema, akaambia wana wa Israeli, Wafilisti wamepanga kupigana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kulikuwa na mtu ambaye alileta ripoti kwa wana wa Israeli, akawaambia wana wa Filisti wamejipanga. Kuna kitu umesikia, kuna ripoti umesikia, sijui ni ripoti ya landlord, sijui ni ripoti ya school fees, sijui ni ripoti gani ambayo umesikia. Leo hii amini, leo hii amini, anatenda jambo kwa maisha yako. Ni ripoti gani ulisikia ikaleta uoga kwa maisha yako? Maandiko inaniambia wana wa Filisti walishika mipaka ya wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia jirani yako mipaka, ambia tu yule ako karibu na wewe mpaka. Kuna mahali umefika mpaka, pesa imekupa mpaka, wewe unachezea kwa mamia elfu hawezi iona. Kuna mpaka mahala pale. Leo hii Bwana tenda jambo jipya. Leo hii Bwana tenda jambo jipya. Leo hii Bwana tenda jambo jipya. Bwana Yesu na apewe sifa. Kuna mipaka uko ndani, hauwezi songa kiwango kingine, hauwezi songa ukaenda step nyingine. Hakuna kitu unaweza fanya kwa sababu adui amekalia mipaka. Leo hii simama kwa miguu yako, mwambie adui, toka katika maisha yangu. Ambia tu adui, toka katika ndoa yangu, katika hiyo mipaka uko ndani, ambia Mungu akuondoe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni mipaka aina gani uko ndani? Wafilisti wakasimama mpakani, wakanyakua kila kitu ya huyu mtu. Kuna amani imenyakuliwa kwa ndoa yako, kuna upendo umenyakuliwa, kuna mpaka ambao umewekwa katika biashara, kuna mpaka. Mpaka unatangazia watu, unawaambia nikitengeneza pesa nyingi kwa siku ni shilingi 300. Leo hiyo mipaka iondoke, leo hiyo mipaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mipaka uko ndani. Kwa jamii yenu kuna mipaka. Umezaliwa watoto watano wa sita, lakini wawili wanasikilizana, wanne wanasikilizana wenyewe. Ni mipaka iko. Maadui watoke kwa mipaka, maadui watoke kwa mipaka. Adui ipatikane katika maisha yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yako, wazazi wako wameteseka kwa sababu ya hiyo mipaka. Wazazi wako wanakaa njaa kwa sababu ya hiyo mipaka ya watoto. Leo hii mipaka iondoke, leo hii mipaka iondoke, adui atoke kwa mipaka. Jambo jipya utendeke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wafilisti wakakuwa mpakani. Mtu akiwa katika mpaka wako, wale askari ambao wanapangwa mipakani sio kama askari wale utawapata kwa chifu. Bwana Yesu apewe sifa. Askari wale wanakuwa kwa boda sio kama wale utawapata pale police station. Kuna ujasiri wanayo, kuna nguvu wako nayo, lakini nguvu zao hazishindi ngurumo za Mungu. Nguvu zao hazishindi ngurumo za Mungu.
Amen. Sema amen. Sema ya. Kilichopotea lazima kitarudishwa. Kilichopotea lazima kitarudishwa. Kilichopotea lazima kitarudishwa. Hiyo mipaka uliwekewa, nasema inaondolewa. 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 Amen. Pokea, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea maisha mapya. Tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amen. Pokea, pokea maisha mapya, pokea amani. Chochote kilichopotea na kirejee. Amen. Kilio chako kimesikika. Simama. Kilio chako kimesikika. Na Mungu asifiwe sana. Maandiko yanasema waliogopa. Naomba mtu awache uoga. Siku ya leo mtu awache uoga. Chochote kile kiko kwa maisha yako kinasababisha unaogopa, nasema wachana nacho. Jehova ameshuka, Jehova anaenda kukupigania. Huruma ya Bwana inaenda kushuka. Kila aina ya madhabahu iliyowekwa kwa maisha yako, nasema itavunjika, nasema itavunjika. Na mtu aseme amen. Kaa kidogo tu, sikia vile maandiko yanasema. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakaogopa, na walipoogopa wakaenda kwa Samueli, wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mungu wetu kwamba tuokoe na mikono ya Wafilisti. Naongea na mtu yule ambaye ako mahali hapa, ameogopa kwa sababu ya school fees, ameogopa kwa sababu ya renti, ameogopa kwa sababu hana amani, ameogopa kwa sababu ya jamii yao, ameogopa kwa sababu ya wachawi wa kwao. Jehova wa Samueli anaenda kushughulika. Jehova wa Samueli anaenda kushughulika. Wale wanapigana na wewe hawatakuweza, wale wanashindana na wewe hawatakuweza. Hata waende kwa waganga hawatakuweza, hata waende Uganda hawatakuweza, hata waende Tanzania hawatakuweza. Na mtu aseme ya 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 ya. Na baada ya Mungu kukupigania, chochote kilichopotea nasema kitarudi. Chochote kilichopotea nasema kitarudi. Umepoteza upendo, naona ikirudi. Umepoteza kazi, naona ikirudi. Umepoteza ndoa, naona ikirudi. Umepoteza amani, naona ikirudi. Umepoteza afya, naona ikirudi. Chochote ulichopoteza nasema kinarudi, nasema kinarudi. Ile mipaka uliwekewa sasa inaondoka. Ile mipaka uliwekewa sasa inaondoka. Utafika mahali penye unatakana ufike. Oh, umewekewa mipaka ya maugonjwa. Ukipata pesa zinaenda kwa maugonjwa, ukipata pesa mnakosana. Dakika ya sasa neema imeshuka, neema imeshuka, neema imeshuka, neema imeshuka, neema imeshuka, neema imeshuka. Kilichopotea kitarudi, kilichopotea kitarudi. Wachawi wote wa Uganda, waganga wote wa Uganda, wote nimewakamata by power, by power, by power, by power, by power. Kila aina ya roho ya majini, roho ya waliokufa bila kuoleka, roho ya waliokufa bila kufanikiwa, tunaing'oa sasa katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikishuka, lazima ufunguliwe. Neema ya Mungu ikishuka, lazima uinuliwe. Baba, nyumbani ni wapi? Kuja tu hapa. Nyumbani ni wapi?
Busia. Busia upande gani?
Marachi.
Marachi. Marachi ni Matayos unaingia huko hivi.
Marachi West, ukifika mahali inaitwa Bumali.
Umala. Sasa sijui kama umesikia message ile imetoka kwa mke wako. Kule kwao alitoka, kuna mama yake mdogo hataki aoleke. Na ameenda mpaka wapi? Uganda. Mungu alikuwa na sababu ingia hapa. Na bora ungelikosa ndoa. Inaonekana waganga sasa wameanza kuwa na umaarufu sana. Na Mungu asifiwe sana. Lakini furaha yangu ni kwamba umaarufu wao haushindi nani? Baba, mke wako anaenda kufunguliwa na mtakuwa na amani siku zote. Na wale wanatarajia muachane, ni hao watawaachana. Hata kama atakuwa mama mshoshoa, yeye atawaachana. Yeye atadivorce. Yeye atadivorce. Uwe na imani. Uwe na imani. Si huyu wa kwanza. Watu wengi tumewafungua hapa. Chapa hiyo miguu. Aha, mkubwa gani? Hiyo roho ya nyoka. Hiyo roho ya nyoka ninaikamata. Ninakamata hiyo roho ya nyoka. Kuna hiyo moto. Oda. Tulia. Uko wangapi? Sita. Wa kwanza Eunice, wa pili Injete, wa tatu Nasimi, wa nne Nafula, wa tano.
Eunice, Njete, Nasimia,
Sema haraka.
Makinia, Makinia,
Eh? Makinia, wa sita
Nasimia,
Nasimi umesema ama Nasimi wangapi? Nasimi wangapi? Eh? Mmekufa ama mko hai? Mko hai. Kazi yenu ni gani?
Kuroka, Kuroka,
Eh? Kuroga. Roga tuone vile huwa mnaroga. Pole pole tu, pole pole tu. Wache tuone vile huwa wanaroga. Mnaroga hivi. Eh? Mnaroganga hivi. Sasa huyu mnamroga afanye nini? Mwenye naongea na yeye ni Injeta ama ni Nasimiyu?
Nasimia,
Nasimiyu. Nasimiyu kiangazi, kuja huko Nasimiyu. Simama kwa miguu zako. Nimekupa nguvu kidogo, simama. Simama hapo. Niambie kazi yako ni gani? Angalia huku. By order. Vita ni ya nini kwa huyu msichana?
Asike kwa ndoa, asike kwa ndoa,
Uko? Asikae kwa ndoa. Unataka akae wapi?
akekwa, akekwa,
Eh? Umuoe.
akekwa na mama yake, mama yake.
Angaike tu na mama yake. Huyu msichana namba ngapi kwao?
Namba 3.
Namba 3. So walienda Uganda. Wewe ndio ulienda Uganda ama nani alienda Uganda? Nani alienda Uganda? Nani alienda Uganda?
Eunice,
Eunice alilipa pesa ngapi?
50,000.
Ya Uganda ama ya Kenya?
Ya Kenya.
Ya Kenya. Aliuza nini?
Alipa bwana.
Fungueni sasa yeye. Bila mlimfunga mfungue. Fungua mkiwa hapa. Fungua mkiwa hapa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Fungua bila mlimfunga. Minyororo yote ondoa.
Kwa jina la
Faster faster. Haraka haraka. Toa haraka. Toa yote, toa, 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 toa.
Yesu.
Umemaliza kutoa ama bado? Toa yote.
Toki.
Hamtoki. Roho ya umaskini nani alileta? Roho ya umaskini nani alileta?
Njete.
Injeta ndiye alileta. Mnataka kufa akiwa maskini.
Njete anti yake.
Eh?
Yake.
Andi yake. Andi yake una watoto wangapi? Injeta kuja. Injeta kuja. Kuja, kuja. Kuja. Aha. Injeta umekufa ama uko hai? Uko hai. Sasa unatakaje?
Ndapo mtu anikutoka
Asifanikiwe. Nyinyi ndio mnafunga mpaka mapato kwa ndoa yake.
Mm. Eh.
Eh?
Je.
Na mlikuwa mnasema asizae.
Eh.
Eh?
Eh.
Kwa nini? Faida yenu ni gani sasa?
Tunaona kama atafanikiwa asaidie familia yake.
Eh. Hamtaki afanikiwe.
Eh.
Ona hiyo moto. Hata huko nyuma nimeweka moto. Huko nyuma nimeweka moto.
Fire. Fire.
Hapa nimeweka moto.
Fire.
Kufia kwao. Piga nduru mkwende. Piga nduru mkwende. Piga nduru mkwende. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa mkwende.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Piga nduru kubwa.
Kwa jina la Yesu.
Piga nduru kubwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Funga mishiko yote. Funga mishiko.
Kwa jina la Yesu.
Funga mishiko.
Yes.
Falme zote za shetani, waganga wachawi, majini kutoka Uganda, mapepo ya kutumwa na kujituma, tunaing'oa yote katika.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Simama.
Amen.
Sema asante Yesu kuniponya. Mbona asante Yesu kuniponya?
Sasa niko naitwa Brenda.
Unaitwa nani? Brenda. Brenda msichana yangu pole. Injeta kwa wapi?
Na andi
Injeta ni nani? Andi mkubwa na Nasimiyu.
andi
Anti. Mwingine alikuwa nani? Dennis ni nani?
ma
Step mother. Msema nasikia hiyo maneno. Ni nini nafanya wewe unafikiria kutoka kwa ndoa yako?
sijui hata
Eh? Inakuanga aje? Ukiwa kwa ndoa yako mzazi akukosea, wewe unaona tu utoke.
napanga tu Mungu na mm.
Unapanga tu mambo unaenda. Andi yako Injete. Na Simiyu na Eunice Makima ndio nani?
Andi lakini
Ni neighbor. Hawataki wewe uoleke. Hawataki wewe uoleke. Hawataki uoleke. Ibada ikiisha, baba, kaa na huyu pastor na mke wako. Huyu pastor mama. Pastor, kaa naye kabisa, msaidie. Tumia tu nafasi yako msaidie. Naomba wengine wote tushikane mikono. Hata yeye mali yako tu mtu amshike mkono, usimwachilie. Nani? Jamaa, shika mkono pande ile ingine. Tumejifunza kuhusu vita. Vita ni mbaya. Wandela, unaweza ukapigana na Pastor Waweru vita. Wewe unatembea kwa mguu ufike kwa ofisi ya OCPD na Pastor Waweru amepiga simu. Nani atashinda mwingine? Waganga na wachawi ni wale wa kutembea mguu, sisi ni wa kupiga simu. Hiyo ujielewe. Waganga na wachawi lazima aende kwa mganga Tanzania, Kitui, Uganda, but wewe ni wa kupiga simu. Namba ya kupiga simu ni Yeremia 33:3. Muite ataitika na atakuonyesha mambo makubwa magumu usio yajua. Na njia nyingine ya kumuita Bwana, unaweza ukaingia kwa mfuko yako. Unaweza ukaingia kwa mfuko yako. Andrew amepanga kupigana na mimi vita. Sitang'ang'ana na yeye na mdomo. Nitaingia kwa akaunti yangu, nitaingia kwa hazina yangu. Nitaangalia ile pesa inapatikana. Nitaangalia ile pesa inapatikana. Nikishaangalia ile pesa inapatikana, nitakuja niiweke kwenye sanduku hapa. Sitaitoa kwa sababu ninampa Mungu tukufu ama planting seed ama tithe. Nimeitoa kwa sababu Andrew ametaka kupigana na mimi, na mimi natoa hii sadaka Mungu anipiganie. Sitapiga simu. Hiyo tu peke yake imetosha. Kule kazini unapita, hata using'ang'ane kuambia pastor, using'ang'ane kuambia nani. Kuja tu inua madhabahu, piga makoti. Unasikia watu wakienda Uganda wanatoa pesa kwa waganga 50,000, 30,000, ng'ombe moja, mbuzi moja, ndio mganga ainue nini? Madhabahu. Nasi wa Kristo tumesahau ni vizuri tuinue madhabahu kwa nani? Kwa Mungu. Maandiko inasema wana wa Israeli waliogopa. Si wewe wa kwanza. Ukiogopa tafuta muombezi.
Enda kwa muombezi, mwambie usisahau wiki hii yote mpaka mwaka hii yote kulilia maisha yangu kwa Mungu, kwa sababu katika jamii yetu tumewekewa mpaka. Unapata mtu ni mama na mtoto na hawapatani, ndugu na ndugu hawapatani. Upendo uliokuwa katikati yao walinyang'anywa. Lakini maandiko inasema baada ya Mungu kupigania wana wa Israeli, chochote kilichokuwa kimepokonywa kilirudisha. Hivyo hivyo yule Mungu tunaomba ni yule aliyekuwako na ako na atakuwako katika maisha yako. Chochote kilichopotea nasema kinarudi, nasema kinarudishwa. Wenye kukuibia ndio watarudisha, wenye kuchukua ndio watarudisha, waliotenganisha maisha yako ndio wale wataunganisha maisha yako, waliosema hakuna mahali unaenda ndio wale watasema unaenda. Na mtu aseme amen. Hatubahatishi, tunaomba Mungu aliye hai. Mkiwa mmeshikana mikono hivyo, ninaomba Muumba mbingu na nchi, sifa zote utukufu zikurudie.
Ndio Bwana.
Naomba na wapendwa hawa, wachungaji wa maamini, askofu ni maamini, wazee wa kanisa wa maamini, wamama wa maamini, kutana na hitaji la kila mmoja, waliofungwa wote na wafunguliwe.
Yes. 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 Ndio Bwana.
Tunakumbuka hata watoto wetu, wasingirwe na damu yako takatifu iliyotoka msalabani.
Yes. Ndio Bwana.
Chochote kilichopotea katika maisha yao, naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho.
Yes.
Kuna watu walikuwa na biashara, leo hii hawana hiyo biashara. Kuna watu walikuwa na kazi, leo hii hawako kwa kazi. Kuna watu walikuwa na amani na upendo katika jamii yao, leo hii amani na upendo haiko. Ninaomba urejeo siku ya leo, ninaomba urejesho siku ya leo, naomba urejesho siku ya leo. Sifa zote utukufu zikurudie.
Ndio Bwana.
Wamekukimbilia wewe, hawajakimbilia mwanadamu.
Ndio Bwana.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri, na Mungu awabariki na watendee mema, na uwe na imani. Chochote kile kilichopotea kitarudi, na kinaanza kurudi saa hii.